Kuna vitu vingi sana ambavyo binadamu tunahitaji kufanya sometimes ili miili yetu iwe vizuri, ama hata akili kichwani, ubongo upate kurelax kidogo. Muda mwingine tunahitaji watu kukaa nao, kupiga nao story, muda mwingine tunahitaji kusafiri, muda mwingine tunahitaji kwenda kuogelea, muda mwingine tunahitaji kuingia disco na kucheza, muda mwingine tunahitaji kufanya chochote kile ambacho utahisi utakuwa vizuri kwa wakati huo. Lakini moja kati ya kitu ambacho ni kitu kikubwa sana ni hug bwana. Kuna watu ambao wana matatizo makubwa sana duniani, anahitaji apate mtu wa kumkumbatia, na akimkumbatia anajihisi amepunguza kitu kikubwa sana katika mwili wake. Sasa kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukichukulia poa hagi ama kumbatio la mtu umekuwa ukilichukulia poa, basi naomba usichukulie poa, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika katika upande wa technology kuhakikisha kwamba mtu anapata hug ambayo inastahiki na yeye jinsi ambavyo anahitaji kupewa hiyo hug. Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Bana, naomba nikwambie kwamba kuna kampuni moja inaitwa Motion Data Lab wametengeneza kitu kinaitwa HUGTICS. HUGTICS ni nini? Chukulia mfano pale ambapo unahitaji kumpa mtu hug. Na hug bwana, ili iwe nzuri isipoteze ladha yake, ni pale ambapo unaenda kumkumbatia mtu na yeye akukumbatie kwa energy ile ambayo wewe umeitoa, yani kwa jinsi ambavyo wewe umetoa hug yako kwa mahaba, yule ambaye unamkumbatia na yeye akukumbatie kwa staili ile ile, ndo hug inakuwa nzuri. Just imagine umeenda sehemu umemkumbatia mtu alafu yule mtu anachukulia ile hug yako partial tu, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinapungua, si ndio? Sasa bwana, Motion Data Lab wamekaa na kufanya utafiti, wakaja na kitu inaitwa HUGTICS. HUGTICS hii ni vest ambayo unaivaa mwilini. Hii vest ndani yake ina artificial muscles, lakini pia ina LEDs. Pale ambapo unahitaji kupata hug yako wewe mwenyewe, hii vest imeunganishwa na torso. Torso ni kiwiliwili cha bandia ambacho ile torso ina sensor ndani yake. Kwa hiyo pale ambapo unahitaji kupata hug na upate hug ambayo inastahiki, wewe mwenyewe unaenda kukumbatia ile torso. Ukikumbatia ile torso, jinsi ambavyo unaikumbatia kwa mahaba, na wewe huku una feel zile artificial muscles katika ile vesti zinakubana katika mfumo ule ambao wewe umekumbatia ile torso. Kwa hiyo unajihisi kabisa kwamba nimeshikwa na mimi katika mbavu ama katika mabega, lakini kwa energy ile ambayo wewe umeitoa. Na Motion Data Lab wametengeneza hii kwa sababu moja. Kuna watu ambao wana mental health ambao wanahitaji kumbatio na muda mwingine hawapati watu wa kuwakumbatia. Wamefanya utafiti wakagundua ya kwamba hug ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinafanya kazi moja nzuri sana, hata ukiwa ni mtu ambaye umekata tamaa, akitokea mtu na kukukumbatia anakurudisha katika hali yako na kujihisi ni binadamu mpya kabisa. Kwa hiyo wametengeneza hiyo torso ambayo ina vest yake, ukivaa unaenda unakumbatia pale, basi unajifeel comfortable kabisa. Na hii ni kwa ajili ya watu ambao wana matatizo kichwani, wale watu ambao wanahitaji kumbatio la nguvu. Lakini kikubwa ni kwamba ile torso yenyewe ikitokea umevaa ile vest na uko pembeni kidogo, nikitokea mimi nikikumbatia ile torso peke yake ambayo imeunganishwa na ile vest yako, mimi nakumbatia ile torso, lakini huku wewe unajifeel kabisa kwamba kuna mtu amenikumbatia, kwa sababu ina sense na zile sense ambazo zinapokea pale zinapeleka taarifa katika ile vesti na ina reply the same kwa jinsi ambavyo wewe umevaa ile vesti. Ni moja kati ya kitu kimoja kizuri sana. Niambie ni jinsi gani ambavyo ulishia kukaa siku moja na ukatamani upewe hug, ama comment niambie ulikuwa na tatizo gani ukapewa hug ikakusaidia, ama niambie uko na tatizo gani na unatamani mtu akupe hug moja ya nguvu ili ukae vizuri. Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Kisha tayari umesubscribe. Till next time, bye bye.